Mtu mmoja ilinitokea, nilikuwa nipo chumbani na nilikuwa na tabia pale nilivyoanza, unajua kidogo kuna ile unakuta unaanza kumpenda Mungu, unajua, lakini kuna vitu unakuwa bado hujaviacha. Kwa hiyo nilikuwa nakumbuka nasoma Bible, nafungua Biblia nasoma, lakini uko nakuwa yani pembeni uko na nakuwa na vitu yes, lakini unakuwa unasoma.
Uko na vitu ganja nini.
Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni kwamba nakumbuka nilikuwa kuna muda nasoma, yani ilikuwa kama tabia siku ya kwanza, siku ya pili, lakini kuna siku moja nilifunua Biblia nataka kuisoma afu nimeshikilia na nili kuna Yes.
Ganja. Yaani bangi huku huku Biblia. Brother, tuongee tu ya mambo.
Yeah, ah, no, unajua Yes.
Watu hawaelewi.
Kwa hiyo wakati natumia, yani kuna kitu kimoja ambacho kilitokea, nafikiri ile ndio ilikuwa mwisho wangu mimi wa kutumia hicho kitu, na kwa sababu kuna nguvu moja ilikuja, sikuelewa imetokea wapi, unajua mpaka ilipiga kwenye mkono hapa, nakumbuka mpaka Biblia ikadondoka chini. Kwa hiyo kile kitu kilinitisha, kwa sababu chumbani niko mimi mwenyewe, hamna mtu mwingine yote, lakini nakuja kuona kitu kama hicho, kwa hiyo nikajiuliza sana, na nilihisi tu nikasema au ni Mungu huyu, unaelewa. Kwa hiyo but Bible ilivyoenda pembeni, nilichukua ile ganja nikaizima haraka, afu nikalala chini. Nakumbuka ndio mara ya kwanza mimi nalala chini. Kwa hiyo ile woga nilikuwa nilala chini, nilijifunika tu nikasema hapa, unajua ile nilala chini mpaka asubuhi, na ilikuwa ni mwisho, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho kiliniogopesha sana.
Yes, hiyo ni video ya kijana mmoja ambaye alikuwa akihojiwa katika kipindi cha Gospel Tracks cha Clouds FM. Yes, ameweza kutoa ushuhuda wake ni kwa namna gani Mungu alimsurprise. Hasa vijana tumekuwa hatuamini juu ya nguvu ya Mungu, juu ya uwepo wa Mungu, lakini binafsi ninaamini kwamba Mungu yupo na anafanya kazi. Kwa hivyo kama umesikiliza video hiyo, na naamini kuna kitu umejifunza, kuna kitu umeondoka nacho. Ukimtazama huyo kijana unaona kabisa uso wake unadhihirisha au unatuonyesha bayana ni hatua gani alikuwa amefikia katika matumizi ya bangi. Yes, kwa hiyo kuna vitu unaweza ukavitumia vikakushawishi kufanya matendo maovu, kufanya vitu vya ajabu. Unaweza ukavuta bangi ikakushawishi kutokuwa na hofu kwa habari ya wizi. Ukavuta bangi ikakushawishi kufanya kitu cha ajabu kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo vitu kama hivi Mungu huwa anatafuta namna ya kutukomboa vijana kutoka huko katika matumizi ya vilevi mbalimbali. Kwa hivyo ninapoona roho au nafsi ya kijana imekombolewa kwangu nafurahi sana. Kwa hiyo nikusihi tu wakati huu uendelee kusalia nami katika channel hii The Platform. Yes, kuna mambo mengi ya kujifunza, kuna stori za visa. Yes, kuna muziki hapo huwa naweka unajifunza. Kwa hiyo wakati huu ni kusihi tu kucomment, kulike na kusubscribe kama haujafanya hivyo. Bye bye, ni kijana wako Augusto Tabib.